Kwa sisi wana Jangwani, lakini pia tunatambua kwamba baada ya timu yetu ya Yanga kutopata kibali cha kuchezea uwanja wa Benjamin Mkapa, basi tukagundua kwamba uwanja wa Azam ni mdogo, kwamba awali ulikuwa unachukua watazamaji 6,000, lakini kwa sasa baada ya kuwekwa viti tumepata taarifa kwamba inachukua watu 5,000. Kwa hiyo tukaona kwa vile wanajangwani timu kubwa na tupo wengi, tukaona ni vizuri tuwahi ili tusije tukakosa nafasi ya kushuhudia nani timu yetu pendwa ya Jangwani ikiendelea kuongoza ligi leo kwa kwenda kumchapa nani mpinzani wetu Azam.
Bwana, mwana Azam FC alama tatu anaweza kuchukua mbele yako leo.
Aisee, kuchukua inakuwa sio rahisi, ingawa wenyewe washaweka mazoea kwamba ni uwanja wao, watu hawajajenga hata kujenga, hata bila tofali hawajui hata bila tofali hawajui. Kwa hiyo mi siongei sana na wasii mashabiki wa Azam FC wawahi kufika, wafike muda mwafaka ili tushangilie timu yetu, tuchukue pointi tatu za muhimu sana.
Bwana, katika mchezo ambao uliomalizika katika ligi kuu Tanzania bara, Azam FC ndio aliwahi kummaliza klabu ya soka ya Young Africans, bao likifungwa na Feisal Salum Abdallah Feitoto. Hii leo pengine uteja ule ule utaendelea kwa bwana mdogo Feisal kuwaadhibu waajiriwa wake wa zamani.
Fei yaani kazi yake iliyobakia sasa hivi kufunga na kuassist basi. Yaani asipofunga yeye ana assist.
Kazi ya Feisal.
Ndio msimu huu tuliomwekea. Kwa kazi yako wewe assist au ufunge. Ila akifunga ndio atakera zaidi. Sababu jamaa hawa wanaweza karukia uwanjani, sababu uwanja ni mdogo. Wanaweza karukia uwanjani mle mle kufuata Feisal.
Hongera Bombele. Bwana, huu uteja pengine leo unaweza ukafa.
Ndio. Mimi niseme tu ya kwamba Azam hana cha kusema kwa sababu anajua namna kikosi cha Yanga kilivyo imara, na mimi niseme tu kwamba Fei asithubutu kutoa hata assist au kufunga goli, kwa sababu niwakumbushe tu ndugu zetu wa Azam ya kwamba katika mechi ya Ngao ya Hisani Fei alitufunga goli la kwanza. Alipofunga akawa anacheza ngoma ile sielewi ya Kiunguja au Kipemba. Sasa baada ya kucheza tu kilichotokea nafikiri ndugu yangu Azam anakifahamu, tukawatandika goli 4-1. Kwa hiyo mimi nasema leo ili Feisal au Fei Toto aiokoe Azam asithubutu kabisa kutoa assist au kufunga goli, kwa sababu atakapofunga moja sisi tutatumbukiza matano.
Bwana, narudi tena kwa upande wako kukuuliza hili japokuwa si nadra sana kwa upande wako.
Ndio, ndio.
Aliyewahi kuwa mwajiriwa wa Azam Football Club Prince Mpumelelo Dube, michezo 8 hana goli hata moja. Pengine leo anaweza kwenda kuwafunga waajiri wao wa zamani kama alivyowahi kuwafunga Feisal Salum Abdallah Feitoto.
Ila bwana, mimi kwa bibi binafsi huyu ndugu yetu huyu, kwa mimi wangu binafsi naombea tu dua tu mbaya.
Unamwombea dua mbaya.
Dua mbaya. Yaani hapo siwezi kusema kwamba atufunge sisi. Yaani yeye kama ameenda kule asema aliondoka huko asema kwa hapo kumlisha au sio? Na sasa ana mechi 8 hata goli hana au sio?
Kumlisha na kule hawapo.
Na je, kule kumlisha wapo ambao anamlishaga? Kwa sababu kule sasa kuna watu walishaji kule. Alafu kwetu huko walishaji hawapo. Na huko kwetu alikuwa anafunga. Hawezi kama mechi mbili bila kufunga. Hakuwa anafunga. Lakini kuna nashangaa mechi 8 alafu na malisho. Nyasi.